Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu mahali popote pale mlipo ulimwenguni. Ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo, Mwokozi wetu na Mungu wetu aliye hai. Shalom shalom, mahali popote, uwe Afrika, uwe Amerika, uwe Ulaya, Asia, bara lote lile. Nakusalimu kwa jina la Yesu. Mimi nashukuru Mungu niko salama. Ninaitwa Davistar Mata, jina la zamani, lakini jina la sasa ni Paul Machel. Kwa hiyo ninamtukuza Mungu na ninaliinua juu jina la Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai. Ninakushukuru leo tumekutana tena kwa mara nyingine, na nafikiri karibia kila mtu anajua ulimwenguni kile ambacho kimetokea nchini Tanzania. Kwa hiyo tupo na majonzi, tunasikitika kwa kweli. Kwa hiyo tuko na huzuni, lakini tunafanyaje? Tunamwachia Mungu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, wengine tumepona, ndugu zetu wengine ambao wamepoteza maisha, basi tunasema, si tusemeje, hatuwezi kusema Bwana ametoa, Bwana ametoa, kwa sababu kuna ambavyo Mungu ametoa na kuna ambavyo hajatoa. Kwa hiyo tushukuru tu, tuendelee kuishi ambao tumepona, tumshukuru Mungu, tuendelee kukaa vizuri kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa tena. Sasa tunaendelea. Leo ni siku nyingine tena nzuri ambayo tunaendelea kujifunza juu ya vitu vingi vya rohoni. Mungu huwa anafundisha vitu vingi sana watu wake au watoto wake. Ni mtiririko au mwendelezo wa baadhi ya matukio ambayo mimi nilikutana nayo. Matukio ambayo ni uhalisia kabisa yani. Vita na mashetani, vita na mapepo, vita na majini, vita na wafalme, kuzimu, wakuu wa anga, wenye mamlaka, wakuu wa giza, majeshi ya pepo wabaya. Kwa ni vita vya namna hiyo. So leo nitakuelekeza nitaeleza baadhi ya matukio ambayo mimi nimekutana nayo, lakini akanipa somo na mafundisho ambayo mafundisho haya pia na wewe yatakusaidia pia. Lakini katika yote nianze kusema kwamba Yesu anarudi, mtu wa Mungu. Kwa hiyo wakati wowote, muda wowote, ukae katika utakaso, utubu dhambi zako, uache dhambi zako zote, ukae vizuri ndani yake, kwa sababu yeye wakati wote anarudi. Akija yeye atakuja wakati ambao una mipango yako mingine ya kibinadamu, shughuli zako zingine zinaendelea, na pengine maono na mafunuo waga unaendelea kuyapata kama kawaida. Unaweza kushangaa unapata maono fulani ya huduma siku fulani mbele, lakini akaja leo. Kwa nini? Kwa sababu yeye alisema, hata yeye ajui, ajuaye ni Baba. Kwa hiyo atakuja wakati vitu vyote katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili vikiwa vinaendelea. Kwa hiyo uwe tayari wakati wote. Sasa yako matukio ambayo mimi nimekutana nayo ya live na mengine katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho ni halisi. Biblia inasema ulimwengu wa roho unatekwa na watu wenye nguvu. Huko wakati ambao nilipitia, unajua mtu yote anapookoka mara nyingi hawezi kuwa na nguvu. Aliokoka leo hawezi kuwa na nguvu nyingi sana za kushinda baadhi ya vitu. Atakuwa na nguvu kidogo ya kukemea pepo na kufanya vitu fulani, lakini kuna baadhi ya vitu vitamshinda mpaka akomae sana, Mungu amtengeneze, ampe na nguvu zingine, amjaze nguvu. Sasa katika maisha bana, kuna kitu kinaitwa magereza. Magereza ya rohoni ni kitu halisi. Katika ulimwengu wa damu na nyama, yako magereza ya kibinadamu ambayo wahalifu, watenda makosa katika nchi zetu duniani huwa wanakamatwa na wanafungwa kwa yale magereza. Lakini katika ulimwengu wa roho, shetani pia ameweka magereza yapo ambayo anakamata watu mbalimbali na kuwaweka. Nikisema anakamata watu namaanisha hivi, mtu halisi huwa ni nafsi. Hata katika hukumu nafsi ndizo zinazohukumiwa. Nafsi za watu huwa zinakamatwa na kuwekwa mahali tofauti. Nitakuelekeza mimi namna ambavyo nitakushuhudia namna ambavyo mimi nilitekwa, lakini Mungu alinipa neema ya kujua. Lakini pia ulimwengu wa roho, upande wa giza, kwa maana mashetani huwa yanateka vitu vya watu. Yanaweza kateka huduma yako, yanaweza yakateka kipawa, yanaweza yakateka ndoa yako. Ikichukuliwa ndoa yako, Utaona ndoa yako haina amani wala haina furaha. Utaona mke wako au mume wako hamuelewani, alafu wewe unajiona uko sawa. Yaani wewe unajiona uko vizuri, lakini mwenzangu unamwona hayuko sawa, au yeye anakuona hauko sawa. Mvurugano huo wote, kutokuwa na maelewano kwenye ndoa, ujue ndoa imeibiwa na mapepo na mashetani. Vitu vinaibiwa, ndoa inaibiwa, uchumi unaibiwa, uzao watoto wako wale halisi wa kimungu ambao Mungu amekuagizia akupe watoto wazuri wasio na shida, wasio walevi, wasio na tabia yote mbaya, ule uzao waga unaibiwa. Kwa ulimwengu wa roho unaibaga vitu. Mwana wa Mungu, kwa tusikilizane. Sasa siku moja nilikuwa nimelala usiku, Mungu akanifunulia, yani akanionyesha namna ambavyo mimi nilikuwa nimeibiwa, nafsi yangu imeibiwa. Nimesema kuna nafsi na kuna baadhi ya vitu vingine vinaibiwa. Siku hiyo bwana, nikawa nimelala nikaota. Nikaota nipo katikati ya bahari. Bahari kubwa sana. Maji mengi mno. Yanatisha na yanaogopesha. Unajua bahari inatisha eh? Maji, yani maji yanatisha, ni maji. Maji mengi yanatisha yani. Ukitaka kuamini hilo, kama umetumia usafiri huu wa majini, baharini, utaona kuna wakati ambao mkisafiri na ule usafiri mnaweza mkafika sehemu katikati, mnakoenda msione makazi ya watu wala msione kisiwa. Nyuma yenu hamuoni kisiwa wala nyumba wala makazi. Kushoto kulia hamuoni makazi. Mnaangalia bahari ile. Bahari unakuta ni ya blue au nyingine ni nyeusi, ni katikati ya maji, ina utisho. Mungu ameumba vitu vinatisha sana. Bahari inatisha. Siku hiyo nikaota ndoto, nikajiona nipo kwenye hiyo bahari sasa. Mbele naona maji mengi, hakuna anachokiona mbele, ni maji tu. Nyuma naona maji, kulia naona maji, kushoto ninaona maji. Alafu pale nilipo ni kama kuna kasehemu kadogo sana, ni kama kakisiwa kadogo sana ndio kamenipa nafasi mimi ya kusimama pale. Ni yani kaeneo kadogo sana nimekaa nimesimama pale. Nilipofika pale nikaanza kushangaa, nikaanza kujiuliza na uoga mwingi sana. Hapa nafanyaje? Niko pale nawaza nafanyaje hapa? Panatisha. Naangalia maji yanatisha, mbele maji yanatisha, nyuma maji yanatisha, kulia, kushoto, maji matupu. Baharini, bahari hiyo. Sasa wakati niko pale na tafakari, sijui nifanyaje. Maana yake ni hivi, mimi pale nilikuwa nafsi yangu, ufalme wa giza umechukua nafsi yangu, umeiteka nafsi yangu. Katika ulimwengu wa damu na nyama, mimi naendelea na shughuli zangu zingine. Kama naendelea kufanya kazi zingine, naendelea kufanya, nao ishi nao wanaona tunaishi tu vizuri, maisha yanaendelea na kula na nini na vitu vingine. Lakini katika ulimwengu wa roho, nafsi yangu haipo, imeibiwa, imewekwa baharini. Ufalme wa baharini ni ufalme wa majini, marine spirit ndizo ambazo zinafanya hiyo kazi, majini ya baharini yale makubwa, achana vile vijini vidogo vidogo vile. Na ukiibiwa nafsi kama hivyo, ukiibiwa nafsi mara nyingi iko hivi, maana yake umeibiwa uhalisia wako. Ukiibiwa nafsi yako, maana yake unabaki wewe mwenyewe hauna nafsi. Sasa shetani iko hivi, ni either aweke nafsi nyingine au aweke kitu kingine. Sasa iko hivi, shetani ana tabia moja, akikuibia nafsi hakuachi hivi hivi, anakuwekea nafsi nyingine. Utashangaa wako watu ambao wamepewa nafsi ya mbwa. Mbwa katika ulimwengu wa ndoto anawakilisha uzinzi, sababu mbwa anapenda kufanya uzinzi, yani ovyo ovyo tu yani. Kwa wakati mwingine unaweza kuwekewa nafsi ya uzinzi, ukajikuta katika ulimwengu wa kawaida unapenda uzinzi sana, ni mwasherati sana, nafsi yako imeibiwa. Kumbe kwa umeiba nafsi yako, umekuwekea roho nyingine. Wengine wanaweza kuwekewa roho ya ulevi, mwingine akawekewa nafsi fulani nyingine nyingine, yani nafsi. Shetani anapokuibia anakuwekea kitu kingine. Hicho kitu kingine amekulenga yeye, akuwekea labda uwe mzinzi. Akikuwekea uzinzi, anajua anakugombanisha na Mungu. Huwezi kupatana na Mungu ukiwa mzinzi. Kwa hiyo nafsi yako ameifunga magerezani, na kama una vitu vingine vizuri anavichukua, anaanza kuvitumia. Wewe unahangaika kwa duniani, unafanya kazi ngumu, Ulitakiwa ufanye kitu fulani ukifanya, unajikuta unafanya kitu kingine cha ovyo ovyo tu, vitu usivyovipenda. Kumbe jamaa amekuibia kule tayari. Sasa wakati niko pale, niko pale kwenye ile nani, kwenye ile gereza pale, nikasikia sauti ikawa inanielekeza. Sauti ikawa inasema hivi: natengeneza njia kwa jina la Yesu. Natengeneza njia katikati ya bahari kwa jina la Yesu, na ninapita na ninatoka kwa jina la Yesu. Natengeneza njia kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, na ninapita. Nikawa naelekezwa, yani sauti nasikia inaniambia kwamba natengeneza njia, manake nitengeneze njia ya kutoka. Nasema kwa jina la Yesu. Jina la Yesu linafanya chochote kile katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Jina la Yesu linafanya. Sasa nilivyoambiwa yale maneno, nikatoka kwenye ile ndoto. Sio ndoto, ni mafunuo, yani hapo kwa hapo. Nilivyotoka nikastuka sana, nikasema nini? Nikakumbuka nishapewa maelekezo. Ukisikia unapewa vitu fulani, unaelekezwa vitu fulani na Roho Mtakatifu, ujue ni kitu ambacho ukitoka wakati huo unatakiwa ukifanya hivyo hivyo. Kwa hiyo nilivyotoka kwenye ile, nilivyoamka pale, nikaanza kuomba vile vile. Natengeneza njia kwa jina la Yesu, ninatoka kwenye hiyo bahari walipoweka nafsi yangu, natoka kwa jina la Yesu, natoka kwa damu ya Yesu, natengeneza njia. Alafu navyosema natengeneza njia kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, na shumu kweli njia imetokea. Wakati naomba vile kweli nikaanza kuona njia inatokea katikati ya bahari, njia ipo juu ya maji, alafu napita juu ya maji. Ukumbuke Yesu aliye kupita juu ya maji, eh? Alafu akasema hivi, nyinyi, yani sisi, mimi na wewe, tutayafanya yaliyo makubwa kuliko aliyofanya yeye. Kwa sababu Yesu aliyafanya akiwa na Roho Mtakatifu ndani. Na Roho Mtakatifu ndiye ambaye alinielekeza mimi, ndiye ambaye anakuelekeza na wewe. Kwa hiyo unaweza ukafanya lolote lile lisilo la kawaida. Kwa hiyo nikasema wakati nafanya ile maombi ya kutengeneza njia, nikaona vitu vinafunguka. Njia inatokea. Huyo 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 huyo. Nikawa natembea kwenye ile njia, nakimbia nakimbia nakimbia. Ghafla nikajikuta nimetokea maeneo ya mji. Mji nikautambua ni mji fulani. Kwa hiyo nikaendeleza kusema nafika, natembea nakimbia mpaka kufika nyumbani kwangu nilipolala. Sio nilipolala, nilipokuwa naomba. Kwa sababu kitu kinafanyika wakati ule ule. Wakati nasema natengeneza njia na kwenda mpaka nyumbani kwangu, nimefika na shum. Yaani nikiomba naomba kwa uhalisia. Nasema nimetembea nimetembea nimefika nyumbani kwangu nje. Ndani najiona niko ndani, mwili uko ndani unaomba, lakini nafsi yangu iko nje. Nafungua mlango kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu naingia. Nimesimama hapo ninaomba, sasa nafsi yangu naingia kwenye mwili wangu. Naingia kwenye mwili wangu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Nikaingia kweli. Sasa hiyo ni neema ambayo Mungu mimi alinipa ya kunionyesha nafsi yangu ilitekwa, na akanifunulia namna ambavyo ni ya kuomba na nirejee kwa hiyo nafsi. Ni hivi, ikitokea siku yote na wewe muonesho kitu cha namna hiyo, uombe hivyo. Au muonesho labda upo umewekwa labda niseme wapi? Kwa sababu wale jamaa wanakuweka sehemu yoyote. Unaweza kukuweka juu ya mti, ukaona umeota tu uko juu ya mti au uko juu ya paa la nyumba au uko sehemu fulani usioelewa, lakini upo kifungoni fulani. Mwingine anaweza akajiona amefungwa mikono nini, yuko hivi amekaa hivi sehemu. Hapo Mungu anakuonesha umefungwa, unatakiwa ufanye maombi ya kutoka lile eneo. Kama hujui ndio utafute sasa watu wakuombee. Utapiga simu kwangu au kwa mtu mwingine mtumishi aweze kukuombea. Kama umebahatika kuona hivyo. Wako wengine hawaoni hata hayo, lakini wametekwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni vitu vya namna hiyo. Na kueleza magereza ambayo huwa yanatumika kuweka watu. Siku moja wakati wa mapambano makali na yale mapepo mashetani, nikajikuta vile vita ni vikali, kwa sababu mimi iko hivi ninavyopigana na yale vile vita yale mapepo. Yaani kuna wakati anakuja na njia mbalimbali. Kuna wakati unaweza ukaona kama zombi fulani, mwili wake haueleweki, lakini linakuja. Unaweza ukashangaa ukuta, kwa mfano kwenye hizi nini fence za ukuta hizi. Kuna wakati kuna baadhi ya fence fulani hizi za ukuta zina vitu fulani, yani kama vile unaweza ukachungulia kwa nje kidogo au nje akakuona ndani kidogo. Nikaona kuna mapepo yanaweza kapita pale. Kuna ni vitu fulani vingi. Na kuna wakati unapopambana unaweza ukazidiwa.
Kuna wakati anakuwini kweli. Siku moja sasa nikaota niko kwenye pembe ya nyumba ndani, lakini kwenye corridor yani nasema. Alafu mikono yangu imefungwa kamba. Imefungwa hivi yani. Na miguu yangu imefungwa. Hii mikono haikuwa mbele, ilikuwa imefungwa kwa nyuma hivi. Alafu mdomo wangu pia kama vile ulikuwa umefanya nini? Umefungwa. Maana yake nini? Pale Mungu akanifunulia kuna sehemu walikuzidi. Kwa wakawa wamekukamata. Kufungwa hivi ni gereza, hizo pingu, ziko pingu za rohoni pia. Kamba za rohoni pia za kukufunga. Kwa nikawa nimefungwa pale. Kwenye ile gereza nimewekwa. Jamaa na magereza mengi kweli. Alivyonifunulia Mungu ndo nikaanza kuomba sasa. Namna ya nikaanza kuomba kutoka pale. Na unapoomba lazima uwe unaomba kwa namna ya kulingana na kitu husika. Kama umeona umefungwa kamba, maana yake unatoka unaomba. Unasema baada ya kufanya mambo yote yale, kujiandaa na ile vita, unatumia upanga wa damu ya Yesu wa moto, ninakata kata zile kamba. Kila kamba walionifunga mnyororo, ziwe ni pingu za aina yote, unakata kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu zinakatika. Unaona? Sasa hilo ni tukio mojawapo na kuelekeza baadhi mengi, mengine yatakusaidia. Siku pia nimegusia kitu yako magereza ambayo yanaiba vitu. Yanaiba vitu, kwa mfano watu wanaibiwa ndoa. Sasa ukiwa mtumishi wa Mungu, unaweza ukiota ndoto habari ya pikipiki. Pikipiki wewe inamaanisha kuambatana. Unajua pikipiki kiuhalisia imetengenezwa kupakiza watu hawa wawili. Kwa ukiwa eneo la utumishi alafu ukaota habari ya pikipiki, Mungu anakupa taarifa juu ya ndoa yako, kwa maana kuambatana ndoa. Lakini ukiwa mtu wa kawaida, ziko njia ambazo Mungu atakuonesha kuwa anamaanisha ndoa. Unaweza kuota baskeli, au Mungu akakupa ishara fulani ya ndoa yako imeibiwa, lakini mpaka akwambie. Na Mungu yuko hivi, uwaga anamwambia kila mtu, ila watu zile taarifa hatuzipokei au hazitufikii, kwa sababu mara nyingi sana zinatukuta tupo katika nje ya mfumo ule wa Mungu ambao anautaka, utakatifu. Wengi huwa hawana, hawatembei na Roho Mtakatifu. Ukiwa uko nje yake, maanake taarifa zake haziwezi kukufikia. So siku moja nikaota niko sehemu, Ile sehemu nilivyoota nilikuwa tumetembea tukafika sehemu, yule mtu akawa akasimama anaongea na watu. Lakini nilipofika ile sehemu mimi nikakuta tena watu wengine, watu wengi wengi pale. Lakini watu walikuwa Waarabu na watoto wengine pale wa Kiarabu. Wale watoto wakaanza kunisemesha pale. Wakaniuliza Kiingereza pale, hii basikeli yako nini? Yani basikeli yako hii? Wananiuliza pale. Sasa unajua ukiulizwa na watu katika hata ulimwengu wa damu na nyama, watoto wakiuliza maana yake utawajibu. Hii basikeli yangu. Ni kama vile nipe basi niendeshe. Mwingine anakuambia nipe basi niendeshe. Kwa ile ndoto sasa. Sasa wakati huu nikampa mmoja akachukua ile basikeli akawa anaendesha, kwa akaondoka nayo. Nilivyoangalia vizuri wale watoto, mmoja akawa macho yake ni mekundu kama damu, hamna kiini chochote. Labda unajua binadamu sisi tuna macho yetu yanaonekana. Una kiini cheusi, kiini cheusi ukiangalia tena kina kitu kingine alafu kina upe, yani kuna upe upe macho. Lakini yeye macho yake yalikuwa mekundu pure. Nilivyoona nikajua tayari. Lakini basikeli yangu akawa ameondoka nayo. Baadaye muda sio mrefu nikatoka kwenye ile ndoto. Nilivyotoka kwenye ile ndoto nikajua nimepewa taarifa, basikeli yangu imeibiwa, ndoa yangu imeibiwa. Maana yake ndoa kuibiwa iko hivi, ukiibiwa ndoa, ziko ishara ambazo zinakuonesha. Kwanza, hautakuwa na maelewano na mwenzio. Yaani mwenzio anaweza kawa anakuona wewe una makosa, alafu wewe ukashangaa, huyu mbona ananiambia kitu ambacho sio cha kweli? Na wewe ukawa unamuona huyu, mbona wewe una shida hii, alafu yeye haoni shida alionayo. Yaani kifupi, mnatengenezewa zengwe na shetani, hamna kuelewana. Utasikia ugomvi kila siku, kutokuelewana kila siku, dharau, fujo, Hamna maelewano, maneno, vitu mengi, umeibiwa ndoa. Kwa hiyo wako ndoa yako yoyote, ukiona hauna maelewano kwenye hiyo ndoa, umeibiwa hiyo ndoa. Uwe mwanamke uwe mwanaume, ukiona hauelewani na mwenzio, maana yake umeibiwa hiyo ndoa. Shetani sasa anaweza kuibia kwa njia nyingi. Anaweza akatuma wachawi, anaweza akatuma majini, anaweza akatuma mapepo, anaweza akatuma mizimu, akakuibia hiyo ndoa. Ukiona huelewani na kwenye ndoa, ujue umepigwa, ndoa yako haipo. Bwana asifiwe. Siku moja, siku nyingine nikaona tena kuna mapambano makali yale, ulimwengu wa roho, napigana na viumbe tu vya ajabu ajabu. Wakati mwingine inaweza kaja hata limnyama fulani halieleweki, lakini likaja, mnaanza kupambana, mara ushangaa linabadilika. Wakati mwingine inaweza zikaja kama skeleton, skeleton kama skeleton, yani skeleton, yani niseme skeleton, skeleton kama skeleton, yani jinsi lilivyo lile. Lakini kumbe likija vile, unaweza kushangaa limekuja hivi. Unajua katika ulimwengu wa roho huko, wakisha kujua na una macho ya rohoni, wanakujaga na mitego yao. Kwa hiyo siku nikawa nimekaa hivi, nikaona hiyo sio ndoto, yani hiyo sijalala, nimefunuliwa tunaona. Nikaona linakuja inatembea. Alafu inakuja kama vile inazuka, kama inatembea itembei. Kama vile inatembea kama itembei, inakuzubaisha ili uendelee kutafsiri hiki ni kitu gani. Lakini kabla inaendelea hivi unashangaa mara limetoa upanga, linataka likukate. Kwa ile kukuzubaisha ni uzubai, yaani uasi, hiki ni kitu gani? Kwa sababu washakujua waga unawaona, washakujua mimi waga nawaona. Kwa wakawa wananizubaisha ili wanishambulie kwa haraka, lakini nikawahi. Iko hivi mwana wa Mungu, kama unaona unapambanaga na vitu vya hivyo, ziko njia mbili. Wakati mwingine inaweza kuwa limefika kama hilo, umeliona lishakaribia hapo, limenyanyua upanga kiasi ambacho unao useme uanze kuna nini hivi, unakuwa umechelewa. Mara nyingi naombaga hivi, ninasema nanyosha mkono, naweka ukuta wa damu ya Yesu. Sasa hiyo umeona panga lake limekaribia hapa, kiasi ambacho useme hata mimi nianze maombi ya kupiga, utachelewa mpaka litakufikia. Unasema naweka ukuta wa damu ya Yesu Kristo. Katika ulimwengu wa roho ukisema naweka ukuta wa damu ya Yesu, ukuta unatokea. Kwa hata lishushe panga, panga likufikie. Sasa siku hiyo ninapambana na hilo jitu, mara likatokea lingine, mara likatokea lingine, lingine likaja, mara lingine linakuja kama ndege, mara kama yani viumbe viumbe fulani. Mara muda si mrefu nikaona ai, nilikuwa na pikipiki pale. Ile pikipiki mara likaja. Sasa wamekuja kwa sababu ile pikipiki pale, maana pikipiki pia ni ndoa. Kwa sababu ile pikipiki pale. Sasa wakati napambana kuhakikisha pikipiki haiondoki, ile nataka kwenda kwenye pikipiki, maana yakaja akapanda mengine ile pikipiki yaondoke nayo, mawili. Yakapanda ile pikipiki yaondoke nayo. Wakati nakimbilia kuyafuata, huku likaanza kushambulia, hili likaanza kushambulia, yakaja mengine yakaitana, yakaja hapo mbele, pikipiki ipo kwa hapo nyuma. Sasa mimi siwezi kudili na pikipiki tena. Hebu niweze kupambana na hao kwanza. Kwa sababu nikisema ndili na pikipiki ama mashambulizi yao yatanikuta. Katika ulimwengu wa roho ambacho unatakiwa ukichunge sana, shambulizi lolote lisikupate. Likikupata maana yake linakuletea uharibifu. Kwa wakati ninapambana nao, ikabidi niache ile pikipiki kwanza, iende kwanza. Kwa nikaanza kupambana na hawa. Nilipopambana na hawa, nakuja kumaliza ile pambano, pikipiki hamna. Ina maana imeondoka. Kwa yakaanza maombi mengine ya kurejesha pikipiki, kurejesha ndoa. Kwa yako mambo mengi. Ikiibiwa ndoa ina maana kuna magereza ambayo wao wanakwenda kuweka. Ukiibiwa chochote kile, uzao unaweza ukaibiwa, vitu vinaweza vikaibiwa, vitu vingi. Unaweza ukaibiwa, vikiibiwa vinaweza vinawekwa kwenye magereza sehemu mbalimbali. Bwana asifiwe. Siku nyingine nikaota, kabla ya kuota, siku nilikuwa nimepanda usafiri, nilikuwa natoka Dar es Salaam, nilikuwa naenda mkoani, nimepanda basi. Nilipopanda basi ilikuwa kampuni fulani, sitaki kuitaja, kampuni ya mabasi. Lakini ile kampuni ina ofisi Dar es Salaam na ina ofisi Morogoro. Sasa nikawa niko pale, nikaingia msalani tunaita. Nikaenda tu pale nikasaidia kidogo, nikatoka tu ile. Wakati nimetoka nikapanda basi. Nilipopanda ile basi, baadaye Mungu anakuja kunifunulia. Nakuja kuona mbona najiona niko kwenye kile kile choo. Alafu kama nimekaa chini kwenye kile choo ambacho nilikuwa nimeingia pale. Mungu akanifunulia, ulivyoingia umeteka nafsi yako. Nafsi yako imebaki pale. Sasa nikifunuliwa vile, nikiona nipo kwenye kile choo, pale pale naanza mapigano mimi. Naanza mapigano, ninavunja kuta za choo kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Ninapiga na bomoa Wa nguvu kabisa ile. Ninapiga na kubomoa kuta zote, navunja na sambaratisha kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kwa sababu jina la Yesu na damu ya Yesu ina nguvu kuliko mashetani yote ulimwenguni. Yaani shetani ajichanganye yeye mwenyewe alivyo na majeshi yake yote, achanganye kama anaweza akakopa majeshi mengine kutoka kwenye sayari zingine au kutoka dunia nyingine, achanganye vipi, lakini nguvu zake haziwezi kufikia jina la Yesu na damu ya Yesu. Kwa hiyo ninavunja zile kuta, nikavunja zile kuta pale za kile choo, nikawa nikatoka. Nilivyotoka ukumbuke mimi nipo kwenye basi, nimefunuliwa hayo. Kwa hiyo ikabidi nilivyotoka nikajiona nakimbia, ikabidi nitoke, nikasema nakimbia kwa jina Yesu, naingia kwenye basi. Kwa sababu wakati ule ule sitakiwi, au ukiomba hivyo utakiwi kuomba umetoka kwenye kile choo alafu ukabaki unazagaa. Ukumbuke hiyo ni nafsi. Alafu mwili wako upo kwenye basi. Kwa hiyo maana yake mwili basi upo kwenye basi mwili, alafu nafsi itabaki inazubaa mtaani. Ikizubaa mtaani wale wajanja wa rohoni wataiteka tena. Kwa hiyo unatakiwa ukitoka ukimbie, kama umeona umelala au huko unafanya kitu fulani, ukimbie urudi pale pale, uhakikishe nafsi yako inaingia. Kwa hiyo nikatoka mbio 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 mbio, hata kama basi liko wapi. Mbio za kwa jina la Yesu na kwa damu zinakuwaga ni kali. Kwa hiyo nikakimbia, nikafika kwenye basi, nikaona basi linatembea. Nikavuta, nikasema navunja mlango wa basi au nafungua, nikafungua, nikaingia, nikuta nimekaa hapo naendelea na maombi, nafsi yangu naingia kwenye mwili wangu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Nikaingia kweli. Sasa ile safari ilikuwa ni ndefu kidogo. Wakati nimetoka pale, ile kampuni ukifika Morogoro waga wana ni kama vile sijui niseme ofisi sijui ni nini. Lakini ukifika huwa kuna sehemu mnaingia tena ni ya kwao kwa ajili kama gari ina marekebisho au ina vitu gani vingine, huwa ina nani pale, yani lazima iingie pale. Ni kama garage au kama ofisi, ni garage niseme. Inafika pale gari inafanywa matengenezo, then alafu baadaye mnaondoka tena. Sasa wakati nimefika pale, wakati niko pale, tumeingia sasa kwenye ofisi, yani gari imeingia pale, ni sharti au ni kuna ulazima hiyo kampuni lazima gari ifike pale ifanyiwe service, au kama inaongezwa mafuta then iendelee na safari. Nimetoka Dar es Salaam, hapo ni Morogoro, nikaingia kwenye ile ofisi. Nilivyoingia kwenye ile ofisi, nikawa nimeshuka pale kama kawaida, si abiria, unatulia tu unasubiri. Basi baadaye nikaruhusiwa kupanda kwenye gari, tukawa tumeondoka. Nilipopanda kwenye gari baadaye nakaa kidogo, nikasema kama usingizi kidogo nataka kuanza, nikaona nipo kwenye ile ofisi, kwenye ile jengo ya. Lakini kwenye ile jengo nikaona kuna kisima kiko pale. Na mimi nikajikuta nipo kwenye kisima kile. Yaani niko chini ya kile kisima. Na kwenye kile kisima nikakuta kuna mtu tena mwingine yuko mule, simjui, lakini ni mtu yuko mule. Sasa mimi nikaanza kufanya maombi ya kutoka kama kawaida. Nikapanda juu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, napanda juu nini, natoka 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 natoka. Sasa nilivyojiona niko mule kwenye kisima nikasema ehe, sasa sitoki mwenyewe, natoka na huyu jamaa. Maana nikajua huyu kwenye ulimwengu wa roho kuna nafsi ya mtu imewekwa humu kwenye hichi kisima, imefichwa. Kwa hiyo mimi nikaanza yale mapambano kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, natoka. Natoka na yule mtu. Nikatoka naye yule mtu Bwana. Yaani kwa maana ya kumsaidia. Nikatoka naye kama vile unamshika tu mkono. Twende, yani katika yani vitu, yani ulimwengu wa roho bana wa ajabu sana. Mtu akikuelezea hivyo unaweza usiamini. Nikatoka na yule mtu, tukatoka na lile eneo. Tukafika katikati huko kwenye nafsi, ila mimi kwenye basi naomba. Lakini ninavyoomba ninaonyeshwa kinachoendelea huko. Yaani nipo kwenye basi nimekaa naomba, nimefumba macho. Lakini nimefumba macho hivi, naona kule naomba nini kinaendelea kule. Nikawa namsemesha ile nafsi nyingine ambayo ni mtu mwingine. Yule ni mtu halisi. Nikamwambia sasa na kuamuru kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, urejee kwenye mwili wako. Siwezi kuambatana na wewe, wewe una mwili wako, urejee kwenye mwili wako kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Mimi nikaachana na yule mtu. Kwa yule mtu unaona alirejea kwenye nafsi yake, ni irudi kule ilipokuwa kwenye mwili wake uhalisia. Kwa hiyo mimi nikatoka kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, basi nikaenda tena kwenye basi. Nikawa nimefanyaje? Nikawa nimeingia kwenye basi pale. Vizuri. Siku nyingine niko Mwanza, nikawa nafanya maombi ya kuvunja magereza kama kawaida. Nafanya maombi ya kuvunja magereza, nikawa naletewa picha ya eneo moja Mwanza, kuna sehemu panaitwa Mlango Mmoja.
Mlango mmoja kuna makaburi yako pale. Kuna makaburi mengi ya Waislamu yako pale. Nikaona naletewa ile picha mlango mmoja. Ukiwa kwenye yale makaburi pale, mlango mmoja kuna daraja. Daraja kuna mto unapita pale. Watu wa Mwanza wanaita ule mto wanaita mto Kenge, lakini umeanzia Mabatini huko wapi kwenda huko mrefu yani. Kwenye ule mto ziko pale mbili, kuna sheli hapa. Pale mlango mmoja kuna sheli mbili. Kuna sheli ambayo iko upande wa soko la mlango mmoja, alafu kuna sheli nyingine kama unaenda mjini iko upande wa kushoto. Nyuma ya hii sheli kuna mto. Kwenye mto hapa nyuma nyuma hapa kuna kanisa la Sabato liko hapa. Sasa ukivuka ile kanisa la Sabato yanaanza makaburi hapa ya Waislamu, yako mengi sana pale makaburi ya Waislamu. Sasa makaburi yoyote huwaga ni malango ya kuzimu, makaburi yoyote. Yaani ukiona kaburi ni mlango wa kuzimu, kaburi aina yoyote lile. Sasa wakati niko pale na yani nikaona niko mimi naomba kanisani, lakini nikaletewa ile picha ya pale. Nilivyoletewa ile picha pale, Mungu akiniletea picha sehemu fulani, maana ananiambia omba pale ndo kuna kitu kiko pale. Kwa hiyo nikawa ninavunja yale magereza, navunja magereza, navunja magereza. Sasa Mungu alishanipeleka magereza ya pale chini ya ule mto. Nikawa ninavunja yale magereza, navunja kwa jina la Yesu na kwa damu kwa silaha zile za rohoni. Navunja, navunja na kuangamiza na kuteketeza. Wakati ninavunja yale magereza, nikashangaa kuna mlango kwenye ule mto unapitishaga maji. Kuna mlango, yani kuna shangaa kuna mlango ukatokea ghafla chini pale kwenye ule mto pale yanapoanza yale makaburi. Ukatokea mlango ghafla. Alafu ulivyotokea ule mlango, wakati naendelea kuomba pale, nikaona watu hivi wengi wanatoka mule ndani, wanakimbia. Wanatoka wanakimbia, wanatoka wanakimbia, wanatoka wanakimbia. Sasa mimi nilivyoona vile, na mimi nikazidisha maombi, nikajua kuna watu walikamatwa wakafungwa. Ile ni malango ya kuzimu, ni connection. Ule mto unakwenda mpaka ziwani. Ziwa Victoria. Ziwa Victoria, ziwa pia ni malango. Ziwani pale ni kuzimu pia. Ziko kuzimu nyingi, ziko za majini, ziko za vitu vingi za kwenye makaburi. Kwa hiyo nikaona pale hivi watu wengi wanatoka mbio yani. Mbio wanatoka wakati endelea kuomba. Watu hivi hawaishi, ni wengi, ni wengi, ni wengi, ni wengi, ni wengi, ni wengi, ni wengi. Wakati naomba, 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 nikaendelea kuomba. Sasa wakati naomba nikajua Mungu ananionyesha maombi ninayofanya yana faida. Ina maana kuna watu waliofungwa pale, nafsi zao ndo zinatoka, wanaachiliwa, wanakuwa huru, wanakuwa huru, wanakuwa huru, wanatoka. Kwa hiyo nikazidisha yale maombi, baadaye nikaanza kuona likatoka basi. Likanihusu mimi hilo basi. Basi maana yake ni huduma. Huduma. Basi maana yake ni usafiri. Usafiri unabeba watu. Mtumishi yoyote kulingana na aina ya utumishi na level na vipawa na ukubwa wa huduma ambao Mungu ameweka. Mwingine anaona gari, gari ni huduma. Gari inaweza kubeba watu 4 5. Mwingine anaona basi. Basi maana yake una watu wengi. Mwingine akaona treni. Yaani viko vitu vingi Mungu anavyo. Mwingine anaweza kaona ndege. Wakati nikaona likatokea basi pale. Lilivyotokea basi, yaani basi langu huduma ya kwangu, nikajua na basi langu limetoka, kumbe walikuwa wamelizuia hao jamaa. Nikaona na kitu gani kingine pale, vikatoka toka baadhi ya vitu pale. Vikatoka. Kwa yale ni magereza ambayo mimi nimeona vitu vyangu vilikuwa vimewekwa pale. Kuna magereza ambayo nafsi inafungwa, kuna magereza ambayo wanafunga vitu vyako. Huduma yangu na vitu vyangu vingine kama vimefungwa pale kwenye magereza. Sasa iko hivi, ile ni njia ambayo mtu yoyote ambaye anakaa sijui Nyakato, sijui Buzuruga, iwe ni Mabatini, iwe ni Kisesa, yani ile njia yote huku huku kote huku unakotenganisha pale na town na mjini, watu lazima wapate. Sasa namna ambavyo watu wanapita pale, maana yake wanapita chini ya daraja. Chini ya daraja ndio kuna huo mto. Ukiwa una kitu cha kimungu kizuri ulichopewa, alafu hauko vizuri rohoni, unakiacha pale, jamaa wanakichukua. Maana gani? Yaani pale kuna askari wa rohoni wako hivi, wanajeshi wanachukua vitu vya kimungu ambavyo viko kwa watu, wanateka huduma, wanateka utajiri, wanateka nyota, wanateka nafsi, wanateka vitu hivi. Yale majini yako pale. Yale ni shetani anachukiaga watu, hapendagi mtu. Kwa pale kuna gereza kubwa sana, na mimi niliomba kwa sehemu yangu, wengine wakatoka, lakini hayajaisha, wako pale na kila siku watu wanapita. Kwa hiyo mtu wa Mungu, yako magereza mengi sana. Pengine na wewe umeibiwa au hujaibiwa, maana sio lazima uibiwe. Umeelewa bwana? Kwa hiyo yako magereza katika ulimwengu wa roho ambayo ni mengi, yanateka watu. Umeona bwana? Siku nyingine nikaota ndoto.
Bwana apewe sifa, mtumishi wa Mungu. Siku nyingine nikaota ndoto. Sasa ile ndoto lakini habari ya uchumi, kuibiwa fedha. So nikaota ndoto. Kuna watoto nawafahamu. Ni watoto wa mtu ambaye mimi namjua. Katika ulimwengu wa roho wakanifuata. Fulani, labda tunaomba utusaidie hela, tunataka twende shule, hela ya kula shule. Katika ulimwengu wa damu na nyama, unaweza watoto waga si ukiwa kama upo mazingira, unaweza kumpa mtoto hela ya kutumia shule. Nikawapa ile hela bana wale watoto. Nikatoka kwenye ile ndoto, Mungu akaniambia umeibiwa au sio watoto. Ufalme wa giza uko hivi. Unaweza ukatumia hata watu unaowajua wewe katika ulimwengu wakakufuata rohoni. Yaani wakaja kwa njia ya watoto unaowajua. Au kama ni makali zaidi, kama ni makubwa au mapepo, yanakuja hata kwa njia ya mchungaji wako. Mchungaji anakuambia naomba hela, au nipe 500, au nipe kiasi fulani, au nipe kiatu, nipe hiki, nipe hiki. Unapotoa wamekuibia. Lakini sio mara zote kwamba ukiona hivyo ni ufalme wa giza umetumia. Mimi ikiwa ni ufalme wa giza mimi ninajua. Ikiwa ni Mungu mimi naelewa. Kwa sababu wakati mwingine unaweza ukaota unaombwa kitu. Lakini Mungu katika ulimwengu wa roho unapompa kitu katika ulimwengu wa damu na nyama, Mungu akwambia huyo mtu ana msaada, anahitaji msaada kwako, umsaidie. Mimi naelewa sasa, lakini nimefika level hiyo ya kutambua hizo ndoto. Sijui kama mtu mwingine utakuwa uelewi. Lakini siku nyingine sasa nikaota niko kuna mbibi mmoja hivi haeleweki, ni mbaya, hana mvuto, ana machukizo, ana makunyanzi mengi. Bibi ana sura ya utisho. Kwenye ile ndoto, kwenye ile bibi nikaona tunapambana naye. Nilikuwa na 20,000 kwenye ile ndoto. Wakati wa mapambano pale yule bibi nini akaniambia nipe 10,000. Mbe 10,000 sikupi. Mimi nibaki na hela ndogo siwezi kukupa bana. Na 20,000 tu nikupe 10,000 ya nini? Nikawa nakataa. Sasa sijui ilikuwaje kwaje bana, akainyakua ile 10,000 moja. Alivyochukua ile 10,000 moja akaniambia tugawane. Baki na 10,000 na baki na 10,000. Nikatoka kwenye ile ndoto. Mungu akanipa taarifa kwamba bibi au babu ukiota ni mizimu. Kwa mizimu iko hivi, baada ya kupambana na wewe sana, umewashinda vitu vingi, wamekuja kwenye eneo la uchumi, wameona haiwezekani, wagawane na wewe uchumi. Umiliki bilioni 100, basi bilioni 50 wanachukua wao au wamechukua wao, alafu wewe ubaki na 50. Tafsiri yake ni hiyo. Tafsiri yake ni hiyo. Kwa Mungu akanionyesha wameniibia fedha, wameniibia uchumi. Kwa uchumi pia unaibwa. Kwa uchumi ukiibwa, maanake kuna sehemu unakwenda kuutunza kuna ile magereza. Sasa yako mengi. Nikipata nitakuja kueleza tena siku nyingine magereza mengine, lakini na namna ambavyo wale walinzi wa rohoni ambavyo wanafanya ile kazi na jinsi ya kuwapiga na kuwaangamiza. Kwa hiyo ukiota kwenye magereza kama haya, unatakiwa uombe kuvunja hayo magereza na uchukue vitu vyako. Iko hivi, sisi tuna silaha za kila aina. Unaona katika ulimwengu wa damu na nyama yako mabomu, ziko bunduki, ziko risasi, yako mabomu ya kila aina, ziko panga, ziko nini. Ulimwengu wa roho pia uko hivyo hivyo. Sasa unaangalia katika ulimwengu wa damu na nyama hivi, kama gereza unaweza ukalivunja kwa nini? Maana lazima una silaha kubwa. Kwa katika ulimwengu wa roho ukiona umewekwa kwenye magereza kama hivyo, unasema kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu ninakamata makombora ya damu ya Yesu, nakamata nuclear, nakamata mabomu ya atomic kama ile Nagasaki ilivyoteketezwa kwa yale mabomu, nami nateketeza magereza haya, nayavunja na kuyasambaratisha kwa mabomu ya damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Kristo. Nasambaratisha, navunja. Baada ya kuvunja, unachukua vile vitu vyako unavimiliki. Bwana Yesu apewe sifa. Neno la Mungu nikisindikiza Mungu akikwambia kitu, kitu ni uhalisia. Neno la Mungu linasema hivi katika kitabu cha Isaya. Neno hili linaendana na hichi ambacho nimekueleza au nimekufundisha au tumejifunza wote kwa wakati mmoja, kwa sababu pengine ulikuwa unakifahamu. Kutoka kitabu cha Isaya sura ya 42 mstari wa 22, neno la Mungu linasema kwamba lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, Wamekuwa mawindo wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Wala hapana asemaye rudisha. Iko hivi, neno la Mungu ni uhalisia, mtu wa Mungu. Kwa yako magereza ya rohoni ambayo yametekwa, ambao watu wametekwa. Si unaona hapa? Wako watu wengi wametekwa kama Mungu alivyosema. Sasa Mungu yuko hivi, Mungu akisha andika kitu kwenye Biblia, anakufunulia pia kupitia Roho Mtakatifu uhalisia kwako au kwenye maisha ya damu na nyama, ujue nini kinaendelea. Umeona kama hivyo Mungu alivyonifunulia. Unaona kama wale nilivyokuwa naomba wale walivyokuwa wanatoka. Sasa walitoka baadhi, lakini wako wengi ambao wapo kwenye. Alafu bahati mbaya sana aliyetekwa hajijui mpaka Mungu akufunulie ndio ujue. Kwa hiyo baadaye unatakiwa ufanye maombi ya kuvunja hayo magereza. Ukishafanya maombi ya kuvunja hayo magereza, unatakiwa ufanye maombi ya kurudisha vilivyoibiwa, unavirudisha. Kwa sababu imeandikwa, Mungu akasema, nitakurejeshea miaka yako iliyoliwa na nzige na madumadu na parare na tunutu. Miaka hiyo Mungu anamaanisha hapo kuna mafanikio, yani chochote ulichokiiba kwako ambacho ulitakiwa ukimiliki, ambacho ulikichukua, unatakiwa unarudisha. Kwa hiyo unarudisha na kumiliki. Bwana Yesu apewe sifa, watu wa Mungu. Yesu anarudi wakati wowote, muda wowote. Kwa mtu wa Mungu uwe tayari. Mbingu ni nzuri, ni vile tu haujapata kufunuliwa kujua uhalisia wa mbingu, lakini mbingu ni nzuri. Lakini moto wa jehanamu ni mbaya, moto ni wa milele. Mungu anasema hivi, kila neno lake limehakikishwa. Hakuna neno la Mungu moja, hakuna neno la Mungu hata moja ambalo ni la uongo. Kwa kuwa maneno mengine yote tuliyosema ni ya kweli, hata ile anayosema la hukumu maana ni la kweli. Usije ukahisi kutakuwa kuna fair. Maana kuna wakati kabla tujaokoka tulikuwa tunawaza kibinadamu, sorry. Tulikuwa tunawaza kibinadamu. Tulikuwa tunawaza kwamba pengine hata ukikaa motoni Mungu anaweza kukuona umeungua sana. Umeungua hata miezi miwili, mitatu, mitano, yule ameteseka yule. Ngoja nimtoe. Hakuna. Neno la Mungu limehakikishwa na neno la Mungu ni hakika na kweli. Hukumu ni ya moja kwa moja. Mbingu ni ya moja kwa moja. Mtu wa Mungu, mimi nikuombee kwa Mungu. Kama kuna jambo linakushinda mbele za Mungu, muombe Mungu akusaidie. Yesu anasema, mpelekee mizigo yako iliyokuchosha, naye atakutua na utakuwa salama. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu wa mbinguni akubariki sana mtu wa Mungu. Naitwa Paul Machel. Namba yangu ya simu ni 07 43 053 84. Nitafute. Ukiona umenitafuta kwa njia ya kawaida hujanipata, nitafute WhatsApp. Lakini kama uko nje ya nchi, maana yake unaanza na alama ya kujumlisha 255, alafu ndo inaingia 7 43 053 84. Lakini namba hiyo pia ndio hiyo hiyo iko hapo kwenye screen. Mungu wa mbinguni akubariki sana mtu wa Mungu. Tufanye juu chini, tuingie mbinguni. Mbingu ile ni kwa ajili ya watu wote sisi. Mbingu hajaumbiwa mwanadamu. No. Nime nani kidogo. Mbingu ni kwa ajili ya watu wote sisi. Nilikuwa nataka kumaanisha pia ni jehanamu. Jehanamu hajaumbiwa mwanadamu. Mungu ile jehanamu amemuumbia yule aliyemuasi ambaye ni malaika. Zamani alikuwa ni malaika, lakini akawa malaika muasi, shetani na majeshi yake. Shetani hana rehema mbele za Mungu wala hana toba. Kwake tunasema ameenda na maji, imetoka. Na ndio maana ana hasira sana na mwanadamu. Shetani anafanya watu wanakuwa wezi, anafanya watu wanakuwa mashoga, anawaua watu, anakunywa damu za watu. Muda wake ni mchache. Kwa hiyo yuko kazini, anawatafuta watu. Moto ni wa jehanamu. Moto ni wa shetani. Kwa hiyo tufanye juu chini, shetani aingie mwenyewe kwenye moto wake aliyeandaliwa na Mungu. Sisi tuingie mbinguni na mwanakondoo katika ule mji mtakatifu wa Yerusalemu. Tuingie na yale mavazi mazuri, tuvikwe na taji za ushindi. Oh, haleluya. Bwana asifiwe. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu. Amen.